Usijali mpenzi, nimefurahi kusikia hivyo.
Napata tofauti wa hisia nikiwa karibu yako. Ashia, je, tunaweza kuwa pamoja usiku wa leo?
Na leo umenifanya nihisi kweli kama ng'ombe azae kimaini. We baba, una michezo hatari. Nikajua uko kama vizazi vya sasa, maana vizazi vya 2000 kigoli kimoja tu chari.
Nataka nikaoge, nikirudi na surprise yako.
Surprise? Surprise gani na umekuja mikono mitupu?
Penzi jipya tena, wewe si umetoka kuachika juzi.
Kwani dada, mimi nikiachika na mwanaume siruhusiwi kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine?
Chukua hizi hapo. Haya, mchezo hii hapo, cheza. Hii hapo nimeweka mchezo sura mavi hapo, cheza mavi. Oh, cheza basi.
Oya, angalia mali ile zombi.
Yule nani? Mwana simuone vizuri.
Haina haja kujua yule ni nani. Kikubwa tuangalie mali aliyoshika mkononi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sikia. Wote utakimbia utampola pochi. Mimi nitakaba kwa nyuma. Kisha tutakimbia tutaenda maskani.
Abaridi chafu yangu bila kupoteza muda.
Ashi, unataka kufanya nini?
Unajua nini babe? Ni muda sana hatujafurahia penzi letu. Na tukizingatia sasa hivi uko busy sana na kazi. Nimeamua hata kwa muda mchache nije basi ili tuweze kufurahia penzi letu.
Ashia, kiukweli leo sipo vizuri na hilo nalijua pia. So sidhani kama naweza nikafanya chochote.
Kibula mpenzi, tafadhali, ujue nimevumilia muda mrefu. Nipe basi kibusu kidogo.
Mpenzi wangu, please, naomba unielewe. Mimi leo sipo sawa kabisa. Isitoshe na hilo nalitambua. So mimi sidhani kama naweza nikafanya chochote. Na hata kama nikiamua nijiforce kufanya, sidhani kama utaweza kuenjoy.
Sababu kama unavyojua, raha ya tendo wote mliziane na wote muwe na mudi moja. Nisikize mpenzi wangu, kama leo nataka tushinde wote, it's okay, tutashinda wote, lakini hicho kitu ambacho unakihitaji ningependa tuweze kufanya kesho, kwa sababu leo sipo sawa. Ashia mpenzi wangu, I'm sorry. Oh baby sorry, mimi nakuomba nisamehe. Oh baby sorry kama nimekukosea, maneno machafu mimi nilokutolea. Oh baby sorry kama nimekukosea, maneno machafu mimi nilokutolea. Nakunja goti na kuomba nisamehe, ila nambulia minuno taki niendelee. Nakunja goti na kuomba nisamehe, ila nambulia minuno taki niendelee. Tena sometimes na miss uwepo wako I wish na I miss my kiss. Ah baby minuno kwako haishi, unaweza sema ibilisi ndo wanokumiliki. Samehe mpenzi wangu. Watch me please. I love you so much.
Love you too.
Unajua katika maisha yangu hamna kitu ambacho sikipendi kama mimi kuwa chanzo cha wewe kukosa furaha. Afu isitoshe ukiwa unanuna nuna unajilemaza. Unajua mimi napenda muda wote ukiwa unatabasamu. Afu naomba na mimi sometimes wewe unanielewa. Unajua kabisa na mimi ni binadamu. Afu isitoshe pia nina hisia. So naelewa unachokipitia.
Sawa.
Unanielewa?
Natafuta penzi kushoto, kulia latawanyika, maumivu penzi la moto, nafsi inanung'unika. Love connection inafanya napendwa na wengi, moyoni na moja tu. Love connection inafanya inanigombanisha hata na ndugu. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo wangu ndo anausumbua. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo ndo nafanya ananizuzua.
Mama, mama, mama.
Ah, binti alitoka mama katoka.
Sijajua, lakini huu ndio muda wake wa kurudi kazini. Sasa nikajua labda atakuwa yupo ndani. Basi nisaidie kuniingiza hapo ndani.
Mtoto saizi kashakuwa eh? Mpaka nafikia hatua kuingiza wanaume ndani nyumbani kwao. Ashaanza michezo ya hovyo, michezo ya ajabu. Sasa ngoja tanijua mimi ni nani. Yaani hii tabia nitaitokomeza kabisa.
Okay, binti, kama utojali naweza nikakuacha, maana tayari nishakufikisha nyumbani.
Sawa, asante sana.
Haya, poa.
Vipi dogo? Unaingiaje bila hodi na nipo na shemeji yako ndani?
Hey, I'm sorry bro. Nilidhani ameshaondoka. Ndio maana nikaingia kwa kujiaminisha. Maana mara kwanza nilipoingia niliona viatu vyake nje. So nilivyorudi sijaviona. Nikajiaminisha kwamba ameshaondoka.
Mbona kama unaishangaa sana hiyo picha?
Nimemfananisha.
Huyu ni baba yangu.
Oh. Umefanana naye sana.
Leila, kitu gani kinaendelea humu ndani? Na huyu kijana ni nani? Leila, mpata zoruba gani mwanangu?
Nimechomwa na msumari mama. Na huyo kijana unayemwona hapo ndio amenisaidia mimi kufika hapo.
Nisamehe sana kijana, maana niliwafikiria vibaya sana mlivyokuwa mnaingia humu ndani. Asante sana kwa kumsaidia mwanangu.
Usijali mama yangu. Kawaida.
Asante sana, yaani sijui hata nikushukuruje. Ngoja nikushukuru na hichi kidogo ambacho ninacho. Mungu akubariki sana.
Hapana mama yangu.
Pokea tu.
Ah, hapana mama yangu. Mimi sijamsaidia kwa sababu nitegemee malipo. Ila kunipa mimi bora ungeongeza kwenye bajeti ya kumpeleka mwanao hospitali. Maana ni hatari sana kwako kuchana na msumari wa tetanus.
Kwa sasa vijana kama nyie ni wachache sana. Mungu akubariki sana kijana wangu.
Usijali mama yangu. Leila, ugua pole.
Sawa, asante.
Haya, mama, mimi naomba niwaache. Kuna mahali nawahi.
Haya, mpa shida, asante. Uendelee na moyo huo huo, sawa mwanangu?
Haya.
Haya, karibu tena. Leila mwanangu, ngoja nikufanyie huduma ya kwanza kisha nikupeleke hospitali.
Sawa mama.
Pole.
Asante.
Sasa acha mimi nikuachie hapa.
Sawa, vipi? Kesho nije saa ngapi?
Muda wote ukiwa free wewe njoo.
Okay, sawa. Pia naomba samahani kwa kukuforce. Nilijua utakuwa na mudi nzuri kama nilokuwa nayo mimi. Nisamehe.
Usijali. Hata hivyo naomba usinichukulie vibaya kwa situation iliyotokea leo, kwa sababu kiukweli leo sipopoa kabisa. Lakini nikuahidi tu kesho na imani nitakuwa vizuri.
Sawa, haina shida.
So, niage basi.
Haya, bye.
Bro.
Naona ndo unatoka.
Mimi nilikuwa naondoka hivi.
Oh, basi sawa. Ila niko naomba unisamehe kwa kilichotokea ile muda, maana nilijua tayari ameshaondoka.
Bwana, hayo mambo ya kawaida bwana. Kama unavyoelewa mwenyewe. Ni vitu vya kawaida, sio vya kuviwaza hivyo. Hata yeye mwenyewe aliona ni kawaida tu.
Sawa sawa.
Na vipi kuhusiana na shati?
Bwana, shati langu hili nilivyotoka hapa nilienda kukutana na demu wangu. Unaona? Sasa nilipokuwa natoka kukutana naye kule, nilipita njiani nikakutana na binti mmoja. Alikuwa akachoma msumari. Sasa ikabidi nimsaidie. Ndo kipindi namsaidia, maana alikuwa anatoka na damu nyingi sana. Kwa hiyo nikaona ngoja tu nichane shati langu ili nimstiri.
Basi haina shida. Mimi ndo nilikuwa natoka hivi. Sasa bwana, mimi nina jambo kidogo linanitatiza.
Ndio.
Nadhani nimemwona yule mwanamke.
Ndio, nimemuona.
Sasa bwana, yule mwanamke alinihoji kuhusiana na hapa aliponikuta.
Ndio.
Mimi nilimwambia wewe ni ndugu yangu na tunaishi wote hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba kama utabahatika kukutana na yule mwanamke, endapo atakuuliza, wewe mwambie kuwa mimi na wewe ni mtu na kaka yake.
Basi sawa. Lakini bro, unajua tumejuana kwa muda mrefu sana, lakini bado sijafanikiwa kupajua kwako. Naona kama hautojali ungenielekeza kwako ili nami pia nikawa nakuja kwako ili tunajuliana hali.
Hilo halina tatizo. Lakini tujipe muda kidogo, nitakufahamisha ninaishi wapi. Hivyo tu.
Basi sawa. Kwa hilo halina shida.
Basi bwana, hebu kwanza kamata. Bwana, kama unavyoelewa.
Ndio.
Yule mwanamke ameondoka na pesa zote. Sasa hela nyingine nitakuingizia kwenye simu yako.
Basi kwa hilo haina shida.
Tuishi kama tunavyoishi ndugu yangu.
Haina shida.
Basi naomba usiniangushe.
Basi sasa.
Sawa. Basi tutawasiliana.
Haina shida.
Ujaniita naitika jinsi nilivyo fall in love, nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Acha mimi niseme kweli, chakutana matapeli, ila kwako na mapenzi ya kweli. Oh mami lo.
Ehe, umenikimbia. Hatimaye leo nimekukuta. Nipe langu.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Kuwa nayo pate yako. Kama ina faida kauza upate hela ya kodi. Mimi nilichofuata hapa nifuata kodi yangu. Miezi ishapita.
Mama, kwanza samahani kwa kukucheleweshea hela yako ya kodi. Lakini kiukweli mamangu, ni kipindi hichi sasa hivi niko na hali mbaya sana. Na kama unavyoniona hapa ofisini, ndio kwanza nimefika sasa hivi, sina hata muda mrefu. Na kama unavyoona hamna hata mtu ambaye amekuja. Sijaingiza chochote leo. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie tu kwa muda mchache uliobaki. Mimi kesho naweza nikakuletea hela yako.
Sasa mimi hali yako ngumu inanihusu nini yani kwa mfano?
Mama, hali yangu ilikuwa ngumu. Unaona ofisi nyeupe, sijui nini na nini.
Wana mwenzo anaenda kutafuta kazi za maana, wewe umeshikilia 500 500 mpaka upate kodi lini?
Mama, nakuelewa, lakini naomba unisamehe na pia naomba univumilie tu kwa siku ya leo. Basi nigee hata masaa machache yaliyobaki kwa siku ya leo. Mimi nakuhakikishia kesho asubuhi nakuletea hela yako.
Ninachotaka mimi hela yangu, sitaki mama wala baba. Nilivyojenga ile nyumba, ukunisaidia tofali wala mfuko wa simenti. Ninachotaka mimi hapa hela yangu.
Mama, nimekuelewa na Yaani nakwambia haki ya Mungu tena. Yaani ikifika kesho mapema tu mimi nakuletea hela yako. Sasa hivi hapa mimi sieleweki mamangu. Yaani sijaingiza chochote tokea hapa nilipofika, sijaingiza chochote mamangu. Yaani hapa mfukoni sina hata shilingi 100. Ila nakuahidi tu mimi kesho nakuletea hela yako.
Una uhakika na unachokiongea?
Yaani haki ya Mungu tena, kesho nakuletea hela yako mamangu.
Mimi naondoka. Kesho kabla kuku wajanya nishati ya timu pale. Kama hujanipa hela yangu, natoa vitakataka vyako vyote nje. Sina mjadala, nimemaliza.
Sasa inabidi nibadilishe hii kazi kwa kweli.
Hujaniita naitika, jinsi nilivyo fall in love. Nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Acha mimi niseme kweli, chakutana matapeli, ila kwako na mapenzi ya kweli. Oh mami lo,